Ili kupata mafundisho ya neno la Mungu, mahubiri, shuhuda zinazojenga, habari, bonyeza button nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Asante.
Haya sasa kumekucha, ni Mtoni Kijichi. Mtoni Kijichi ni kanisa jipya la Mchungaji Katunzi almaarufu EAGT City Center Mtoni Kijichi. Karibu katika ibada ya saa ya ushindi na kufunguliwa. Ibada ni kuanzia kila Jumamosi saa 2 kamili asubuhi mpaka 6 kamili, na siku ya Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 5 kamili asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 6 kamili mpaka saa 9 kamili alasiri. Ili kufika,
Panda gari zinazoelekea Mbagala Kuu, Mgeni Nani ama Vikunai, utashuka Mgeni Nani. Ukiuliza kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Watu wote mnakaribishwa sana.
Unataka kuinuka, unataka kuendelea mbele katika kazi zako zote, kula na Mungu, kula na Mungu, kula na Mungu, usile na mizimu. Kidogo ulicho nacho kula na Mungu. Kidogo unachopata kula na Mungu. Kidogo unachovuna kula na Mungu. Kidogo unachofuga, unacholipwa kula na Mungu. Usile peke yako. Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 8 hadi wa 17. Kula na Mungu. Utamuona mwanamke mmoja Mshunami. Huyu mama Bwana alimpa kazi yake katika mji ule, kama mji wako uliomo. Huyu mama Mshunami akatambua ndani ya mji kuna mtu wa Mungu anapita, Nabii Elisha. Akamwambia mme wake, mme wangu, mme wangu, huyu mtu anayepita katika mji huu mimi naona ni mtu wa Mungu. Katika nyumba yetu hii tumjengee chumba kidogo ukutani. Akiwa anapita anaingia humo, tumwekee kitanda, tumwekee taa, tumpe na chakula. Baba na mama akubaliana, manager na mkurugenzi wakakubaliana, fanya biashara mwenzake wakakubaliana kwamba kile wanachopata kuna kachumba kadogo, one kachumba kadogo, kachumba kadogo. Inawezekana ikawa ni 1 ya 10, 9 wanabaki navyo, kichumba kimoja tu. Na Bwana kwenye maisha yako wewe hataki vingi, anataka kimoja tu. Ukipewa maembe 10 shambani, embe moja la Mungu, 9 kula. Umepewa shilingi 1000, shilingi 100 ya Mungu, mpe Mungu chumba kimoja tu. Kuku wake ametaga mayai 10, 9 we kula, moja mpe Mungu tu, moja tu. Hawa wakumpa Mungu nyumba nzima, waliweka chumba kimoja. Ile Bwana akipita anaingia, wanampa chakula, anasema Mungu endelea kuwabariki hawa. Akilala anasema Bwana wamenilaza mimi ndani ya nyumba. Wakimwashia taa anamwambia Mungu nyumba hii ikawe nuru. Kila sadaka unayoitoa ni chumba kimoja tu. Lakini bahati mbaya hata kimoja chenyewe mmekataa kumkaribisha Mungu ndani ya chumba chenu. Matokeo yake hatuendi. Chumba kimoja tu. Chumba kimoja. Ukikijua hicho tu umeshinda. Elisha alipoingia ndani ya ile nyumba, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne, wa tano, wa sita labda. Siku moja akamwambia Bwana Gehazi, ndugu yangu, hawa watu nyumba hii wanatutunza namna hii. Kila mwaka tunapita hapa, kila mwaka tunaingia humo, kila mwezi tuko hapa, Kila tuko hapa. Hebu kamuulize huyu mama mwenye nyumba, tumfanyie nini? Tumtendee nini? Tufanyeje kwa watoto wake? Tufanyeje kwa mume wake? Tufanyeje kwa familia yake? Tumfanyie nini? Wanamfuata yule mama, ni mtu mzima, mume wake ni mzee. Akasema sisi kwa kweli, kwa hali ya kawaida kila kitu tunacho, hatuna mkwamo. Gehazi akasema, mzee, hawa hawana mtoto. Kuna watu tulitarajia mambo fulani, mwaka wa kwanza ukapita, wa tatu, mpaka wa 10 na ngapi. Huyu mama nimemshukuru, ana imani. Huyu mama niyemuombea Wachunya, ana miaka 46, anaomba Mungu ampe mtoto. Angekuwa mtu mwingine angesema mimi nimezeeka, siwezi kuzaa. Mama kaamini, ndani ya miaka 46 Mungu anakwenda kumpa mtoto wa pili. Sema amina kwa jina la Yesu. Amevuka imani. Tunaelewana wapendwa? Yaani kavuka sayansi, kavuka mitazamo ya watu kwamba sasa mimi naelekea uzee, siwezi kuzaa. Hapana, kwa Mungu yote yanawezekana. Impossible is possible. Kwa nini unaishi na impossible wewe? Elisha anaomba kwa ajili ya yule mama. Anasema majira kama haya mwakani mama utakuwa umepakata mwana. Akasema mtu wa Mungu, usiniambie uongo bwana, mimi mzee namna hii. Haleluya. Maana yake kuna watu tumeshakubali matokeo kwamba sisi ni masikini. Tumeshakubali matokeo. Kwa hata hapa ninapohubiri ni kama nakutia kizunguzungu ambacho hakina maana. Wewe umekuja kwa mambo mengine, mimi nahubiri kuinuliwa. Utainukaje wewe? Mimi nasema unainuka. Hapa hatuna kiti cha maskini, tuna kiti cha mtu aliyeinuliwa. Utoke kwenye mavumbi, utoke kwenye mikwamo, utoke kwenye kusema siwezi. Toka. Swala dhambi ulishatubu. Hatuwezi tukasema kwamba kila aliyekwama na dhambi, si kweli. Kuna wengi tumekwamishwa na vya vingine ambavyo havijashughulikiwa. Tukivishughulikia tunachomoka. Kama kuna matamko walitamka juu yako tunayafuta. Lakini kilicholeta baraka kwa ile familia ya Mshunami ni kuruhusu mtu wa Mungu aingie ndani ya nyumba. Baada ya mwakani kama ule mtoto akazaliwa. Ukisoma Biblia vizuri pale ukiendelea mbele, mtoto alipozaliwa shetani akasema, mmeruka kiunzi, subirini. Mtoto amekuwa, anakwenda kijana miaka 17, 18, anamfuata mamaye shambani kule. Ghafla mtoto akaumwa kichwa. Anamwambia kichwa changu, kichwa changu. Anasema mkimbize, mpelekeni kwa mama yake. Anafika kwa mama yake, mama anasema mwanangu njoo, kumkumbatia mtoto pale pale akafa. Mama akasema huu ujinga, nimeomba kwa Mungu mwanangu kafa, na narudi huko kwa Mungu. Na jioni ya leo tunarudi kwa Mungu. Nasema jioni ya leo tunarudi kwa Mungu. Hata kama ulishaombewa ujinga kataa, leo turudi kwa Mungu. Tuanze upya. Tuanze upya. Tuanze upya. Yale maono yetu yaliyokufa leo tuyakarabati, tuyaombee kana kwamba yanaanza leo. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Yule mama akasema haiwezekani. Akamwambia mume wake naomba punda. Akamwambia mtumishi usipunguze mwendo mpaka nikwambie punda huyo. Zamani usafiri ni punda bwana. Siku hizi kuna ndege na daladala. Watu walikuwa wanapanda punda kuwaendea watumishi wa Mungu. Leo daladala zipo na watu hawasali vile vile. Fanya mchezo nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Mbinguni mbali. Kwa punda yule anakwenda. Mwisho sijui alitumia siku ngapi, akafika kwenye mlima ambako mtu wa Mungu yupo. Anamwambia mtu wa Mungu, nilikwambia usiniambie uongo. Kivipi? Kwanza akaulizwa. Gehazi Elisha alipomuona akamtuma Gehazi, yule anayekuja Mshunami. Kuna nini? Mbona Mungu hajaniambia? Sio kila kitu Mungu amwambia mtumishi. Kuna vitu vingine Mungu amwambii mtumishi, anakuambia wewe, ili wewe uende kwa mtumishi. Halo. Akamwambia muulize, hajambo? Mmewaka jambo?
Mtoto ajambo? Akamuuliza mama, vipi? Akamwambia salama. Hamjambo? Hatujambo. Mtoto ajambo? Hajambo. Mume wako ajambo? Hajambo. Akamwambia kuna msiba. Biblia inasema mtu wa Mungu akarudi na yule mama, akaja akamkuta mtoto amelazwa kwenye kitanda. Sasa hapo ndipo unapoona sadaka. Kile chumba kile ambacho walikuwa wamemjengea Elisha, mama mwanae alipokufa akaenda akamlaza kwenye kitanda hicho hicho, akadimandi kwamba Mungu, kitanda hiki ni cha mtumishi wa Mungu, anararaga hapa, sadaka yangu hii Mungu, nadai mwanangu afufuke. Akamlaza hapo hapo. Na Elisha alipokuja akaingia kwenye chumba kile kile, kakuta maiti, mtu kalala pale. Inawezekana ni biashara iliyolala, inawezekana ni ndoa iliyolala, inawezekana kilimo kilicholala, inawezekana ni mradi uliolala. Maadamu umeletwa kwenye chumba cha mtumishi wa Mungu, leo ni lazima ufufuo uingie. Sema amina kwa jina la Yesu. Elisha akazunguka mle ndani kama kawaida yake, akaomba mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mtoto akapiga chafya, roho ikamrudia. Na jioni ya leo roho ya Bwana ikurudie, roho ya utajiri ikurudie, roho ya ustawi ikurudie, roho ya kuinuliwa ikurudie, roho ya kufanikiwa ikurudie. Kama walikutupia roho ya kufa kufa, leo tunaikataa. Roho ya Bwana, roho ya Bwana ikurudie leo. Nasema ikurudie leo, nasema ikurudie leo, ikurudie kwenye biashara yako, ikurudie kwenye ndoa yako, ikurudie kwenye kazi zako. Yule mtoto akainuka, na leo biashara yako ipate kuinuka. Anayenielewa aseme amina kwa jina la Yesu Kristo.
Haya sasa kumekucha, ni Mtoni Kijichi. Mtoni Kijichi ni kanisa jipya la Mchungaji Katunzi almaarufu EAGT City Center Mtoni Kijichi. Karibu katika ibada ya saa ya ushindi na kufunguliwa. Ibada ni kuanzia kila Jumamosi saa 2 kamili asubuhi mpaka 6 kamili, na siku ya Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 5 kamili asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 6 kamili mpaka saa 9 kamili alasiri. Ili kufika
Panda gari zinazoelekea Mbagala Kuu, Mgeni Nani ama Vikunai, utashuka Mgeni Nani. Ukiuliza kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Watu wote mnakaribishwa sana.